Majina naitwa Maureen Namba. First time yangu kwenda kuapply ID. Nilienda kwa chief, nikaenda got, nikachukua hizo mapapers. Nikaambiwa nipeleke kwa chief ndio nirudishe. Nikazichukua nikazipeleka. Kuenda kumtafuta penye yako nikamkosa, nikapata mwingine. Ilibidi tu ni msweet talk, nimpee kakitu kadogo kanisainie. Nilimpea kachai, nikarudi. Nikaambiwa tena sijui niende ni photocopy vitu gani. Sikuwa hata na do. Ikabidi niende nitembee kwa soko nitafute mwenye najua, nimkopeshe, ni photocopy ndio niende. Nikafanya hivyo tena, nikatumia fare. Sasa fare pia ilikuwa shida. Juu nilitoka hapa nikitembea kwa mguu. Miguu. Miguu. Basi sawa sawa. Nilitembea kwa miguu na sikuwa na pesa. So kurudi pale juu naambiwa hata time imepita. Ningoje wakule lunch, na kama naweza wapea lunch wanaweza kula haraka sana. So ilibidi nipige, akasema unataka tukushughulikie haraka haraka. Juu pia nilikuwa na haja sana na hiyo ID. Juu nilikuwa nataka kwenda ku apply HELB, sikuwa nataka kukosa hiyo pesa juu hiyo ni pesa, hiyo ni haki yetu. After all tutalilipa. So ikabidi nitafute pesa tena kwingine niwapee wanifanyie haraka haraka. Nikawalipa, wakasema tena, nikishawalipa wakasema hiyo pesa ni kidogo, hata haiwezi tosha lunch. Nikaambiwa rudi kesho. Nikaenda, kwenda kesho napata hawako, ati walienda mahali kwa seminar. Tena the following day tena nikarudi nikawakosa. Hiyo tu ni fare natumia. The following day nikienda naambiwa nitoe pesa ya passport, wanataka 300. Kwanza nilishika nywele hivi nikaambiwa niende ninyoe. Nilienda nikanyoa, sijai suka, sijai songa tena. Okay, sijai songa tena. Niliambiwa hii nywele, sura yangu sijui haitatoka vizuri kama sijanyoa. Nikaenda nikanyoa, nikarudi. Nikaambiwa nilipe 300, nikapigwa picha. Nikawaambia hiyo 300 ni mingi na nimesha spend a lot. Wacha niwapee 200. Wakachukua hiyo 200. Kwenda kufika kwa mkono, lakini nilifinywa hadi nikasikia uchungu. Naambiwa sijui wafinye hii kubwa iendi, hii ya pili iendi, ya tatu iendi, na nikaambiwa we ni kama umelima sana, rudi kuja after 2 days.
Mfinyi alikuwa msichana ama mbaba? Mfinyi.
Mfinyi mama haki na Haki huyo mama ni kama alinichukia.
Mama alikuchukia.
Sitaki kusema mingi, wacha tu niendelee. Nikaenda tu nikarudi after hiyo 2 days. Sasa hata nilikuwa nimechoka, sikurudi after 2 days. Nilirudi after one week. Kwenda sasa at least nikapata mbaba. Akafinya tu polepole. Hata sikusumbuliwa. Lakini hapo kwa line nilikaa juu mtu anatoka, tulikuwa kwa line, tulipanga foleni. Mtu anatoka tu huko nje, aki anapita juu umejua sasa mtu wa ofisi, watu wa ofisi wako na, umejua wamenishinda kwa hii. Sasa mtu anatoka tu from nowhere, unaona tu wanaingia, wanaingia. Aki nilienda saa 1 nikawangoja hadi wakafungua, lakini nilisaviwa saa 9. Juu mimi sikuwa na do. Wenye walikuwa na do wanatoka tu nyuma wanakupita hivi. Wewe uko na nini? Utaongea nini? Hautasikilizwa, huna kitu. Sasa unakuwa tu unanyenyekea long last, bora tu upate hiyo chenye ulikuwa unataka. After all walinishughulikia, nikaambiwa nirudi after 3 weeks. After 3 weeks nikaenda, ati ningoje nirudi the following week. Nikarudi the following week, kaniambia bado, kuja next month. Next month kukuja bado. Kuja the following month. The following month bado. Ndo nikapata after 4 months. Nikapata, nikaenda nayo. Sasa juu nili struggle na ikeep, hata na ikeep vizuri sana.